Basi nina kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee tena ameweza kutukutanisha katika sabato ya leo ambayo ni sabato ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa 10 mwaka 2021 katika mashariki ya Marekani, jimboni Pennsylvania, wilayani Lancaster, ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni matumai ya kwamba wote ni wazima wa afya kabisa na Mungu ni mwema wakati wote. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru kwa ulinzi wake, kwa wema wake. Ametusaidia na kutuwezesha, tumekutana sote kwa pamoja ndani ya Sabato ya leo. Jina la Bwana na litukuzwe. Jambo la pili ni kwamba ninamshukuru Mungu kwa muujiza mkuu ambao amekwenda kuutenda ndani ya mwezi ambao tumekwenda kuacha wa 9, ambapo ni muujiza halisi na watu wengi tumeshuhudia na kuona ya kwamba uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Tunapozungumzia Yesu anafanya kazi, tunamaanisha kweli. Mama mmoja alikuwa mjamzito na ratiba ya vyombo vya kibinadamu na teknolojia yao ikazungumzia kwamba huyu mama alitakiwa kuzaa wiki ya kwanza kwanza ya mwezi wa 9. Lakini mpango wa Mungu ulikuwa kinyume na hilo. Lakini wale madaktari wakahitaji kumlazimisha sasa afanyishiwe operation, lakini mama alisita na kusema ya kwamba ninaye Yesu maishani mwangu, siwezi nikaruhusu kitoto kuzaliwa kabla ya wakati wake. Basi palipita na wiki 2 baadaye, hata watumishi wa Bwana wakaweza kupata hiyo taarifa na watu wakaweza kumwomba Mungu, wakawasiliana naye na Mungu akasema, na watu tukasikia, tukaelewa. Mtoto akaja kuzaliwa baada ya wiki 2 kupita, tena bila shida. Japo shida ilikuwa inatokea kwa madaktari kumtenga, lakini Mungu aliweza kumtumia daktari mwingine kama sehemu ya malaika na akaweza kujifungua kwa amani na kwa usalama bila operesheni. Jina la Bwana na litukuzwe. Basi na tuweze kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kuomba kabla hatujaingia katika somo letu la leo ndani ya Sabato ya leo. Basi na tuombe. Tunakushukuru, tunakuhimidi Mfalme wa mbingu na nchi kwa namna ya pekee ambayo umeweza kutuwezesha kukutana nawe katika mchana wa leo katika nyumba yako hii. Jina lako na litukuzwe. Basi tunaomba uturumie na kutusamee dhambi na makosa. Wakati kama huu ninahitaji kuzungumza na wana wako, unitumie kama chombo. Wewe njoo usimame tu, nami niwe kama spika mbele ya wana wako. Wasinitazame mimi, bali wakutazame wewe. Tunatumai ya kwamba somo la leo litakwenda kubadili mioyo ya walio wengi, hasa linapolenga jamii ya vijana. Asante kwa sababu wewe ni mwema na utatuonekania kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. Somo la leo ni somo la kipekee sana, na ninashukuru kwa sababu tunazidi kupata nafasi hata ya kuweza kuabudu na kufanya ibada na kuwa na mazungumzo katikati ya wiki, na Mungu kweli anaendelea kufanya miujiza pekee, ambapo tunapoelekea mwezi huu wa 10, 11 hadi 12 tutakuwa na somo la kipekee sana ya namna ya kusikia sauti ya Mungu na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Hilo litakuwa ni somo la kipekee sana katika mwezi huu wa 10, 11 na 12. Lakini katika siku ya leo tunalo somo linalosema nini matarajio ya Mungu kwa vijana. Somo la leo linasema nini matarajio ya Mungu kwa vijana. Na fungu letu kuu limetoka kwenye kile kitabu cha Yohana wa kwanza, kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili na mstari wake wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 14. Somo la leo linasema nini matarajio ya Mungu kwa vijana. Mungu anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili na mstari wake wa 14, maandiko matakatifu yanasema, na waandikieni ninyi watoto kwa sababu mnamjua Baba. Na waandikieni ninyi kina baba kwa kuwa mnamjua yeye ambaye amekuwako tangu mwanzo. Na waandikieni ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, neno la Mungu limo ndani yenu. Na mumemshinda yule mwovu. Aya hii inaongelea aina tatu za watu. Aya hii inazungumzia enyi watoto, enyi akina baba, na inazungumzia enyi vijana. Mungu anao mtazamo wake binafsi juu ya kila kundi la watu ambao wanaoishi katika ulimwengu chini ya jua. Na kila kundi, mfano akina mama, wanjane, wa baba, vijana, kuna mambo fulani ambayo Mungu anatarajia kila kundi litekeleze kile ambacho anataka kiwe. Mungu anazungumzia na vijana kuhusu mambo ambayo anayowasifia kwao. Na ndio maana anasema ya kwamba amewaandikia ninyi vijana kwa sababu moja tu, mna nguvu. Sababu ya pili, mna neno la Mungu linalokaa ndani yenu. Lakini sababu ya tatu anasema ya kwamba mmemshinda yule mwovu. Kijana wa leo anaposifika kwa mambo kama hayo, Mungu anajivunia kuwa na wewe katika maisha yako. Unajua kuna wakati Mungu anatakiwa ajivunie kuwa na kijana mahiri, kijana anayeongea na Mungu, kijana anayefanya mawasiliano na Mungu, kijana aliye kipenzi cha Mungu, kijana ambaye ni rafiki wa Mungu. Na kijana huyo anasifika kwa sababu moja, mbili, tatu. Ya kwanza, ana nguvu. Kijana huyo ambaye anayesifiwa, pili, ana neno la Mungu linalokaa ndani yake. Lakini la tatu anasema ni mtu ambaye amemshinda yule mwovu. Bwana ni mwema. Mungu anapozungumzia kwamba vijana au kijana ambaye ana nguvu, anamaanisha kwamba Mungu mwenyewe anakusaidia kutekeleza maagizo yake. Na kwa sababu hiyo basi kuna matarajio ya Mungu kwa vijana. Sasa lengo la ujumbe huu mfupi ni kuwaeleza nini Mungu anatarajia, anachotengeneza, anachokitegemea, kwamba Utafanya sawasawa na yeye anavyokusudia. Mungu anapohitaji kufanya jambo na wewe kama kijana, Mungu anataka tufanye sawasawa na nafasi aliyokupa mbele zake na uwezo aliyokupa. Matarajio ya Mungu kwa vijana yapo mengi, lakini katika mengi hayo mimi nitakwenda kuweka matano ambayo Mungu anatarajia wewe kama kijana Mwadventista, kama nuru ya ulimwengu, uweze kufanya yaliyo sahihi. Jambo la kwanza ambalo ni matarajio ya Mungu kwa vijana ni kama hili la kwanza, lipo katika Mathayo ile sura ya 11, kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wake wa 12. Kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 12 anasema ya kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu huuteka. Matarajio ya Mungu kwa vijana, anataka vijana wauteke ufalme wake. Biblia inapozungumzia ufalme wa Mungu, inazungumzia habari ya utawala wa Mungu. Hivyo basi, matarajio ya Mungu kwamba popote pale vijana walipo, basi watatengeneza mazingira ya Mungu kutawala katika maeneo waliopo, iwe darasani, iwe chuoni, iwe kazini, iwe kanisani, iwe barabarani, iwe wapi, popote pale kijana alipo, Mungu anataka ya kwamba hawa vijana wafanye mazingira ambayo uwepo wa Mungu lazima utawale. Ninashangaa sana kuona vijana wenzangu, mtu mzima ana akili yake bado anakosa kujitambua. Kijana wa kiume unamkuta ya kwamba amesuka. Kijana wa kiume unamkuta suruali inavalika chini ya kiuno. Ninashindwa kuelewa ni kwa sababu ya utandawazi au teknolojia, lakini nataka nikwambie kijana mwenzangu, kijana unatakiwa kuheshimika mbele za Bwana. Hilo ni la kwanza. Lakini fahamu ya kwamba katika ujana wako ndipo unapoandaa maisha yako ya baadaye yawe mema au yawe mabaya. Ukifeli kwenye ujana hauwezi ukapata maisha mema baadaye. Wakati ulionao haupo kwenye utoto, haupo kwenye utu uzima. Hapo ulipo unataka ya kwamba uendelee na utoto au uwe mtu mzima au ujiletee hali nyingine ambayo sio. Na siku zote mzazi kama mzazi ni mtu ambaye anatamani mtoto wake awe mtu ambaye anampendeza Mungu na wanadamu pia. Na ndio maana Yesu alipokuwa duniani katika maisha yake ya utoto, ikawa siku moja anatembea, watu wanasema kwamba huyu anampendeza Mungu na wanadamu pia. Mtoto akaendelea kukua katika kimo na hekima, akiwapendeza wanadamu hata na Mungu pia. Lakini tunashangaa na vijana wetu ndani ya kanisa. Ninapoangalia vijana wenzangu nje ya kanisa, nataka nikwambie siri hii. Kuwa na Yesu maishani inamfanya kijana kuaminika katika jamii. Kuwa na Yesu katika maishani inamfanya kijana kusifika katika jamii. Maana Yesu anatawala maisha yako, na Yesu akitawala maisha yako kila kitu kinakuwa ni shwari. Tubadilike. Mungu anachohitaji kwetu, jambo la kwanza, anatamani tuteke ufalme wake. Popote pale tunapoishi katika mazingira tulionayo, tujue ya kwamba tunatamani kuweka kitu ambacho Yesu atatawala, uwepo wa Mungu udhihirike, na watu waonapo matendo yenu wamsifu Bwana. Sema haleluya. Jambo la pili, matarajio ya Mungu kwa vijana ni hili kama la pili: vijana warejeze urithi wa mali za wana wa Mungu zilizotekwa. Vijana warejeshe urithi wa mali za wana wa Mungu waliotekwa. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 13 na mstari wake wa 16, kuna historia ya Ibrahimu anakwenda kumkomboa mwipo wake ambaye ni Lutu, ambaye Lutu alikuwa akiishi pande za Sodoma na Gomora, na kule miji ikavamiwa. Katika watu waliotekwa wakati ule, Ibrahimu akapata taarifa ya kwamba mwipo wake naye ametekwa. Alichokifanya Ibrahimu ni kwamba alichukua watu wake wapatao 300 kama 18 kama sijasahau, na alipowachukua wale watu ambao alihitaji kwenda kumkomboa ndugu yake, watu wapatao 310, na walipofika wakauteka ule mji, wakaweza kumkomboa Lutu. Wanawake walikuwepo na mali zao. Ibrahimu alitumia nguvu kazi ya vijana. Kikosi kilikuwa cha vijana, na vijana walipovamia mji ukaweza kutekwa na wakawakomboa mateka waliokuwa wamefungwa. Lakini hivyo hata leo Mungu anatarajia kwamba vijana wasimame kwenye nafasi zao na kupambana kwa ajili ya afya, ulinzi, uchumi, uponyaji na mafanikio ya watu wake. Vijana tumeitwa kanisani kwa sababu ya kuweza kupambana kwa ajili ya afya zetu. Unakuta kijana ana akili timamu, lakini sigara na pombe vinamlewesha. Siku moja nikiwa ninasoma gazeti fulani la afya, linasema kwamba unapochukua sigara alafu ukaivuta, umevuta moshi pamoja na moto, moja kwa moja inaenda kwenye ubongo na kuathiri, lakini vile vile inaenda kwenye mapafu inaathiri. Anasema kwamba kitendo cha kuvuta ile sigara, ili ukawaida wako wa afya yako urejee kama ulivyokuwa haujavuta hata mara moja, inachukua miaka 7.
Na sigara ni mbaya ukivuta mara moja tu. Kama wewe bado unavuta sigara, tambua kwamba maisha yako umeyafupisha sana. Ukienda kwa madaktari wakuangalie kwa undani, mapafu yako tayari yana weusi. Ukiangalia ubongo wako umebaki na sehemu ndogo inayofanya kazi, nyingi imebaki kwa ya hasira. Pombe siku zote haimheshimishi mtu katika jamii, lakini na kufanya kuonekana mtu si stahili. Achana na pombe, achana sigara. Yesu bado anakuita uje. Na kuomba ewe kama kijana, hebu jipe dakika moja, halafu tazama jinsi shetani anavyowatesa watu, kuwadhulumu afya zao, ujana wao, ndoa zao, uchumi wao, maisha yao. Na Mungu amekusifia wewe kwa sababu anakuamini na anakukubali. Hakuna mtu au watu wanaoweza kurejesha hali nzuri, urithi huu kwa wana wa Mungu ni Mungu kupitia sisi vijana. Maisha mazuri yanaandaliwa katika ujana. Maisha mabaya yanaandaliwa katika ujana. Na vijana wengi tunajifanya kama watu ambao tumeshaishi sana miaka mingi. Hata na mtu wa miaka 60, mimi nina miaka 20 na, lakini mtu wa miaka 60, 70 anaponielezea kwa kiburi cha kijana, ninajifanya kama mimi ninajua kuliko yeye. Ninataka niwaambie kwamba Yesu anafanya kazi hata sasa. Yesu anatenda kazi hata sasa. Nawaambia kwamba ukiwa na Yesu maishani ni raha. Inawezekana unamfuata Yesu lakini haujamshuhudia. Na nataka nikuambia kwamba kama unamfuata Yesu na hujamjua atakuchanganya. Lakini ushauri wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba huyu Yesu ninamkubali. Atende asitende, anabaki kuwa Mungu. Tubadilike, tuachane na anasa hii. Mungu anatukubali, Mungu anatuhitaji, Mungu anataka tufanye mabadiliko. Wewe na mimi tuwe watu wa kwanza kurejeza yale yaliyopotea kwa watu wake na hata katika jamii. Jamii inatutegemea sisi, serikali inatutegemea sisi, kanisa inatutegemea sisi. Kwa nini tuanze kujichanganya kabla ya wakati? Maisha mabaya yanaandaliwa kwenye ujana wako. Tumia ujana wako kwa akili iliyo sahihi. Katika zama za Warumi, wakati Yesu anaondoka miaka ile ya 30 na 34 na 5, wakati Paulo bado anaitwa Sauli, katika baraza la Warumi ni Sauli pekee ndiye aliyekuwa kijana. Lakini sheria ilikuwa kwamba ukiwa kijana hauruhusiwi kuwa kwenye baraza. Lakini Warumi walipotambua ujuzi na ufahamu wa kijana Sauli, wakaamua kumwingiza kwenye kibaraza, na alikuwa msomi kweli.
Na ndio maana hata maandiko yake yanachanganya walio wengi. Biblia na Timotheo anapoambiwa kunywa kidogo usilewe, kwa watu ambao bado wana akili ya kupewa chakula cha maziwa, si rahisi kuelewa. Jambo la tatu, vijana wasikosee katika maamuzi ya kuoa au kuolewa. Vijana wasikosee katika kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Katika kitabu kile cha kitabu gani kile? Ni Methali 5:18 kama sijasahau hivi. Methali 5:18 anasema ya kwamba chemchemi yako na ibarikiwe, umfurahie mke uliomuoa ukiwa kijana, umfurahie mume aliyekuoa bado ukiwa kijana. Matarajio ya Mungu kwa vijana, wasikosee katika kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa. Sikiliza ewe kijana, Mungu anataka ndoa yako iwe ndoa ya mafanikio. Na ukikosea katika kuoa au kuolewa, kanuni ya Mungu ni kwamba ukishaingia kwenye ndoa hakuna kutoka. Hata kabla hujaenda kwako unapewa leseni. Wachungaji wetu wanajua kuunganisha ndoa, hawajui kutenganisha ndoa. Mungu anaelewa na anatambua namna ya kuunganisha ndoa, lakini hahusiki katika kuharibu ndoa. Kama kijana unatakiwa kutumia akili kama Mungu amekusifia kwayo. Usifanye maamuzi yatakayokuathiri hapo baadaye. Wengi wanalia, na Mungu anataka mafanikio ambayo utakayokuwa nayo. Anatamani ndoa yako iwe ndoa yenye upendo na furaha. Vitu vyote ni sawa panapo upendo. Maana yake ndoa ambayo Mungu anatarajia kwako ni ndoa ambayo hutajutia kwa nini nilimuoa au kwa nini niliolewa na huyu. Usirupuke rupuke kufanya maamuzi. Mwalimu wangu anatambulika sana kama Pastor Mbaga. Ana neno ambalo anasema kwamba usiige ndoa za kwenye TV. Usiige ndoa unayoiona. Usitazame ndoa za barabarani. Piga picha katika mazingira unamoishi, kuna ndoa aina ngapi? Au nyumba za ndoa ni ngapi? Zikiwa 10, 2000, milioni 1, hakuna ndoa inayofanana. Ndoa nzuri haitengenezwi na wazazi wako. Ndoa bora ni Mungu katikati ya ninyi wawili. Ninyi wawili ndiye mnayeweza kupenda ndoa yenu iwe nzuri au mbaya. Lakini makusudi ya Mungu, anataka kijana wake awe na ndoa yenye furaha na amani. Ni lazima huyo mwenzi wako mpate kwa uongozi wa Mungu mwenyewe.
Sasa mtazamo wa Mungu kwa vijana. Sasa Mungu anatarajia vijana ndio samani. Sasa mtazamo wa Mungu kwa vijana ni huu: vijana hawatakosea kufanya haya maamuzi kwa sababu tayari neno la Mungu limejaa kwa wingi ndani yao. Kumbuka neno la Kristo linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Tumependelewa sana sisi vijana. Mungu anataka uishi maisha mema yenye furaha. Uishi na mke wako kwa amani. Uishi na mume wako kwa furaha. Unapokuwa una akili na hekima. Hata niseme hili jambo moja. Katika store ya mbinguni hakuna store ya wanawake. Eti Mungu anapana wanawake au Mungu anapana wanaume, haipo. Mambo ambayo Mungu hutoa ni Roho Mtakatifu na hekima. Ukiwa na hekima utafanya maamuzi sahihi. Lakini piga picha historia maisha yako katika ujanani, yanampendeza Mungu? Unasomekaje katika jamii? Wewe ni mtu wa namna gani? Lakini tangu sasa ingekuwa heri ufanye mabadiliko. Jambo la nne, vijana wawe wasuluhishi wa matatizo katika jamii na taifa. Methali ile 10, Methali sura ya kwanza mstari wa 4 inasema, kuwapa wajinga werevu na kijana na hadhari. Leo ndani ya kanisa tuna jamii tunayoishi na katika taifa kwa ujumla, yapo matatizo ya kiroho, yapo matatizo ya kiuchumi, yapo matatizo ya kijamii, yapo matatizo ya kiafya, yapo matatizo mengi tu hata ya kimwili. Yapo matatizo ya kibiashara, yapo matatizo ya kindoa na kadhalika. Mungu anachohitaji kwetu vijana ni nini? Mungu anahitaji vijana wawe wasuluhishi wa matatizo katika jamii inayotuzunguka. Sasa Mungu anatarajia vijana ndio watumike kusuluhisha matatizo haya mbalimbali katika jamii kwa sababu ya wingi wa neno la Kristo ndani yao. Ukiwa huna neno la Mungu unajawa mashaka kila wakati. Kuna watu wanasema kwamba mtu akiwa na Yesu hawezi akaumwa, mtu akiwa na Yesu hawezi akashambuliwa, mtu akiwa na Yesu hawezi akasengenywa, mtu akiwa na Yesu hawezi akawa na matatizo. Huyo atakuwa sio Yesu. Simfati Yesu ili nende mbinguni. Simfati Yesu ili aniponye. Watu wengi tuna sera ya kupenda wokovu sana kuliko Mungu. Na kumbe Mungu anabaki kuwa Mungu wakati wote. Tuna salamu yetu ambayo tunaizoea kwamba Bwana ni mwema wakati wote, wakati wote Bwana ni mwema. God is good all the time. All the time God is good. Ni rahisi kusema sana Bwana ni mwema, lakini kuishi katika salamu hiyo ni jambo la pili. Na ndipo pale utakapokuta kwamba una mgonjwa, unamwomba Yesu, wakati unaomba ndo unazidiwa, ndo mgonjwa anazidi kuwa anapanda. Unaweza ukakuta kwamba Mungu akusaidie majaribu yaishi, ndipo anapongezeka.
Hatutakiwi kumwabudu Mungu kwa staili ya kuwa na sababu. Habari njema ya kwamba siri moja ya kuonyesha kwamba wewe ni wa mbinguni ni namna unavyoshambuliwa na kuwakabili. Hakuna mtu asiye, ukiona kwamba wiki imeisha haukushambuliwa, wewe una amani shwari, uwepo wa Mungu haupo. Maana wa Yesu wanashambuliwa usiku na mchana, lakini aliye upande wetu ana uwezo kuliko wa upande wao. Mimi huyu Yesu ninapopiga picha, kuna wakati ninakaa naye, kuna wakati ninapiga story naye, nina mambo mengine unakuta unashangaa, unamuuliza Bwana, ile lingine umefanyaje? Anakuambia mwanangu, hata kama nikikuelezea huwezi kuelewa. Na mimi nikishaona vile namwambia asante, nimeenjoy. Yesu yupo. Na ukiwa na Yesu wakati mwingine tuache kwanza maisha ya kuombaomba Mungu. Tuingie katika sera ya kufanya naye mijadala, ya kuongea naye. Fanya urafiki na Mungu. Bwana, hapa tuna wajane walio na matatizo kadha wa kadha. Vipi? Unanishauri tufanye nini? Bwana atakwambia ndio fanye kazi, kidogo utakachopata gawia wengine. Na Mungu akisema usifumbe mkono wako. Tupate nafasi ya kuongea na Mungu. Na kuambia ukiwa na urafiki wa Mungu hauwezi ukamwacha hata siku moja. Tusimtafute mtafute kama tupo tunakuja kanisani ili tuzikwe na watu. Hata kama hauji kanisani, kuzikwa ni kuzikwa tu. Kama utachomwa, kama utazikwa, hata wewe mwenyewe hujui kama umekufa, hujui kama umezikwa, hujui kama umechomwa. Mijadala inabaki kwa walio hai. Hili lina maana ya kwamba mwenye neno la Kristo kwa wingi ndani yake, basi maana yake ana upeo mkubwa wa kuelewa mipango na njia za Mungu na kuwatoa watu wake kwenye matatizo yanayowakabili. Hivyo tumia fursa hiyo kutatua matatizo hayo na kusuluhisha, kwa sababu ya kujua mawazo na njia za Mungu kuwatoa watu wake kwenye shida walizonazo. Katika nyanja tofauti katika Biblia, Mungu alifanya agano na vijana asilimia kubwa. Kuna mtu ukimwambia Musa, anachukua Musa wa uzee, lakini Mungu alianzana na Musa. Maana Musa alizaliwa Misri miaka 40 akakimbia. Alipokimbia kule alipokuwa anakimbilia akana miaka mingine 40, Mungu akamtokea. Wakawa wanajadili, sio kumwomba, wakajadili. Musa, ninataka wende. Unajua Mungu anaongea katika lugha ya ufalme, sio ya urahisi, sio ya kibaraza. Musa naye akasema, wewe ni nani? Hata kama nikienda kule nitamwambia wewe ni nani? Na ule mjadala ulichukua muda kabisa. Mungu akamwambia, mimi niko ambaye niko. Nitaaminije? Musa, wewe weka mkono hapa, ukoma. Akapona. Sasa mimi sijui kuongea, nitafanyaje? Uende kuna ndugu yako. Mungu anafanya miujiza mingi na vijana. Akamtuma Samsoni. Watu wengi wanakimbilia Samsoni alikuwa mbaya, alitekwa na mwanamke, nini na nini. Acha nikwambie wewe, ukisoma habari ya Samsoni wewe unaichukulia mbaya, lakini ndio anavyopigana Mungu, sivyo tunavyo. Mawazo ya Mungu ya kupigana sio kama ya kwetu. Ukisoma ile Samsoni akamwona mwanamke Timna, akaenda kwa wazazi akawaambia, nimemwona mwanamke Timna, mniruhusu nikamwoe. Wazazi wake akakataa. Lakini pale kuna sentence inasema hawakujua kama hili swala linatokana na Mungu. Na kumbe Mungu alipomwandaa Samsoni, aliandaa Samsoni apigane, lakini ili kulipiza kisasi aliona ni bora atumie kwa mwanamke. Na ndio maana unaona kila tukio lilikuwa akivamiwa na mwanamke kidogo anashambulia. Na mwisho wa siku Samsoni alitumia fursa yake na akatimiza kusudi la yeye kuzaliwa hapa chini ya jua. Na ilitokea mwishoni anakufa, akaenda na wote. Tutarajia siku moja kumuona katika ufalme wa mbinguni. Tano na mwisho, vijana walitumikie kusudi lake la kuhubiri habari njema. Mathayo 28 mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba basi enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote aliyotuamuru. Mimi ni pamoja na. Sikiliza, kwa sababu ya nguvu ambayo Mungu ameiweka kwa vijana, matarajio yake kwamba wewe kama kijana utatumika kuwaeleza watu wengine habari njema za Yesu ziletazo amani. Na matarajio yako na matarajio yake kwamba vijana wapite nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mashuleni wanapokwenda, makazini wanapokwenda. Unajua system ya kufundisha neno la Mungu haijalishi hadi uongee. Kuna mambo tu unaweza ukayafanya yakawasogeza wengine kwa Kristo. Kuna matendo ambayo unayoweza kuyatenda na yakawaleta wengine kwa Kristo. Haina maana ya kwamba hadi hubiri Mathayo, Kutoka, hata maisha yako pale unapoishi tu yanaweza yakamwakilisha Yesu na wengine wakamfuata Yesu na wakaandamana na wewe. Vijana wengi tumekuwa busy na Instagram, busy na Twitter, busy na Facebook, busy na Messenger, busy na TikTok, busy, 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 busy. Sasa kwa bahati mbaya Mungu wa leo, Mungu wa leo anaonekana mbaya, anaonekana mzuri unapokuwa umeshakuwa maiti. Ndio tunaanza kupaka. Alikuwa mtu mwema, hakuwa na ugomvi na watu, sisi tulimpenda, ila Mungu kampenda zaidi. Wewe nani anakuambia Mungu dalili ya Mungu kumpenda mtu zaidi ni kufa? Mungu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu, na hajadili na wafu. Wewe uliopo hapa hahusiki na habari ya wokovu wa huyo mtu. Kazi yako ni kuzika tu. Ya ufalme wa mbinguni, ya kuishi katika uzima wa milele. Hayo ni ninapenda sana kanisa langu. Kanisa langu litatutajia kwamba huyo mtu amekuwa shemasi ndani ya kanisa letu, alikuwa mwinjilisti, alikuwa mhubiri, alikuwa shemasi, alikuwa mwimbaji, na tulimbatiza mwaka fulani. Lakini kwa habari ya maisha ya milele hilo hatujui. Unajua ni kwa nini? Maana Biblia inasema si kila mtu amwitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wake. Lakini pia Biblia inasema kwamba ndani ya kanisa la Mungu mna gugu na ngano. Kwa hiyo anayethibitisha na kujua huyu mtu ni wa mbinguni ni Yesu pekee. Mimi sina nda kukuambia kwamba bwana mdogo wewe ni wa mbinguni kweli. Mungu pekee. Hiyo siri ni ya Mungu. Na wewe ulipo hivyo hivyo una uwezo wa kutambua kwamba hivi mimi ni wa mbinguni. Jambo la mwisho, vijana tunatakiwa kuamka Tunatakiwa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, maana Bwana anakuja upesi. Kristo yuhaja tena. Umefanya nini hadi Bwana aje kukukuta bado upo na una cheti cha mbinguni? Ni wakati wetu sasa kama vijana tuachane na mambo ya dunia, mitindo ya dunia yasitubane. Mwisho unakuja utakapokutana na Mungu uso kwa uso. Nini utakachokijibu? Nini ambacho utakachokisema? Tazama, Bwana anakuja upesi ili kumlipa kila mtu ujira wake sawasawa na matendo yake. Bisha usibishe, kubali usikubali, lakini hata kama wewe mwenyewe hapo lipo unakataa kama Bwana yupo, unakataa kama Bwana hatakuja, lakini maisha yako yanadhamini. Jambo lolote unalolifanya katika maisha yako, lazima kuna kundi la watu utakuwa ukiliwakilisha kama kijana. Dini yako, kabila lako, kampuni yako, chuo chako, nchi yako au familia yako. Hivyo jiepushe na kutenda maovu na ujitahidi kufanya mema ili uwe mwakilishi mzuri wa Mungu na makundi yako ya kuzungukayo. Tuwasafiri na wapitaji. Mungu ameumba dunia hii ilikuwa nzuri na kupendeza ili wewe ukae. Na hata jambo moja ni kwamba Mungu hana mpango wa mimi na wewe kuishi mbinguni, ila ana mpango wa kutupeleka kiutalii. Tulivyoumbwa sisi kifiziko, maana dunia ni tulivyoumbwa sisi makazi yetu ni haya. Maisha milele yatakuwa hapa. Na hata viumbe vya mbinguni ili navyo vikae hapa lazima viwe na mwili. Na ikija ikatokea kiumbe cha roho kimetokea hapa, hakina muda mwingi sana. Ni sawa sana kusema kwamba sisi tumeumbwa wakuwa hapa, lakini ukienda majini lazima utumie tu muda mfupi sana, maana wewe makazi yako si ya mle. Na ukikawia lazima unapoteza maisha. Na hata Mungu mwenyewe hawezi akaja kuishi hapa bila mwili. Na akija hapa anakaa muda mfupi anaondoka. Angalia historia yote ya Biblia. Hata Yesu alipozaliwa alitamani kuwa na mwili, akapata mwili, ndio maana akaishi. Malaika Gabriel ilikuwa muda mfupi wanaondoka. Na sio watu kama wewe. Kijana mwenzangu, Yesu anakuja. Ni mambo gani ambayo umejiandaa kukutana na Bwana? Ni vitu gani ambavyo unavifanya katika jamii yako? Je, wazazi wako unawapa heshima gani? Nchi yako unaipa hadhi gani? Mungu wako anadhihirikaje kwako? Leo dunia leo, kijana akijitahidi kujitenga na dhambi na anasa za ulimwengu anaonekana mshamba. Lakini nakupa habari njema, bora uonekane mshamba kwa sababu ya kulinda maisha yako. Hata Mungu mwenyewe alipozaliwa aliishi kana kwamba hana kitu, lakini ndiyo mfalme wa wafalme. Tunaishi ulimwengu huu, lakini baba yetu sisi ni mfalme. Kwetu ni matajiri. Hata siku moja Mungu hawezi akakubali uteseke na wakati yupo. Lakini unapoona shida imetokea, mwambie asante sana Bwana kwa sababu umeruhusu hili litokee ili kazi yako idhihirike ndani yangu. Tujitahidi sana vijana, tubadilike, tuachane na pombe, tuachane na anasa za dunia. Yote yanapita. Wewe ni kizazi cha kesho, wewe ni kiongozi wa kesho, wewe ni taifa la kesho. Tunapoanza kuharibika leo, tutegemee kizazi gani kijacho?
Kumbe ni wakati mzuri wa kufanya maamuzi, wa kufanya matengenezo, wa kubadilika. Toka hatua moja nenda hatua ya pili. Yesu bado mikono yake ananyosha kwa ajili yako akisema njoo, njoo. Maana watu wengi wanatafuta kuiga mitindo ya dunia hii, lakini wanasahau je, mwisho wao ni haja. Habari ya kifo, kifo kipo, na kifo ndicho kinachomaliza kila kitu, na hukumu yako kule inawekwa tayari, umeshashughulikiwa. Hatutasimama. Ile labda kusema tutasimama mbele ya Mungu, tunayo fulani njoo tutoe hesabu, hiyo haipo na inafanyika hata sasa. Yesu akija mara ya pili, waovu wanakufa, walio haki wanafufuliwa, wanaenda kumlaki Bwana hewani. Asubuhi njema ya leo, Mungu anahitaji ubadilike. Asubuhi ya Yesu anapokuja mara ya pili, utakuwa pande gani? Huu ni wakati wa kufanya matengenezo. Ndugu zangu, Yesu anakuja. Usishangae kila siku anasema Yesu anakuja. Na ndio maana iliwachanganya hata Wayahudi. Walijua mfalme atakuja. Mfalme anakuja. Wakazana Yesu ndio mfalme anakuja, wakazani ya kwamba anazaliwa kwenye nyumba ya kifalme, lakini akaja kwa njia nyingine. Na alipokuja walioamini, lakini kwa sababu ya migumu ya mioyo yao wamelala katika maovu. Na Yesu anasema kwamba siku atakapokuja kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7, tazama naja na mawingu, na kila jicho litamwona, na wale waliomchoma watafufuliwa kwanza ili wamuone, waamini kumbe ndiye Kristo. Kristo sio yule msanii ambaye tunamuona. Ule ni mwigizaji, anawahubiria watu kwa njia ya picha. Kristo mwenyewe yupo. Na hata yule, ndio maana wengine wamechanganyikiwa. Mungu yupo. Ule sio Kristo. Ule ni msanii wa kawaida kama wewe. Na alicheza miaka hii ya 1900 kama sijasahau. Na 940 huko. Ni wakati wetu wa kufanya matengenezo kama sisi vijana. Ni wakati wetu sasa kama vijana kubadilika. Tuwe mashujaa. Tusimame katikati ya watu, na wao wanasema kwamba hapa tuna kikosi kijacho, hapa tuna vijana wenye nguvu, hapa tuna taifa la kesho. Mungu anahitaji mambo mema kwako. Mungu anahitaji ufanyikiwe. Mungu anatamani uwe na ndoa yenye furaha, yenye amani, yenye ina maana hata kila mtu akuonapo matendo yako, mienendo yako, wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Ya dunia yanapita na mambo yake. Yesu yuaja tena. Mimi kama mimi huwezi kuniuzi, kunipa pressure. Mzazi wangu alinizaa, akafanya hatua yake katika masuala ya wokovu na mipaka. Alifanya hatua yake ya kunilea. Ilipokuja kufika wakati mimi mwenyewe nasema na mimi, maana unaweza kuwa kanisani hujaamini Yesu ni nani. Mimi mwenyewe nikasema nimemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana wa Mwokozi. Sihesabiki dhambi kwa mzazi wangu. Anachapa mwendo wake na mimi nachapa kwangu. Akizembea na kutereza sihusiki, nikizembea na kutereza hahusiki. Kila mtu anapambana kuikimbilia medali ya matumaini. Maana Mungu wetu ni mwenye upendo, anawarehemu maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake. Wachungaji wetu, wainjilisti wetu, ninachotaka kuambia kwamba hao watu ambao tunaowaongoza, tunaowafundisha, mnaotufundisha, ni kwamba jambo moja, unapokuwa katika sera ya uwafundishaji wao, katika swala la kuwafundisha, tunatakiwa kuwa watu ambao tunawafundisha watu walio tayari kumpokea Yesu. Swali la kwanza, kwanza awe tayari. Akisema yuko tayari, tumwambie sasa kule mbinguni Yesu, unaona ile amri anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anasema cha kwanza tumpende. Tunapompenda ndipo tuwafundishe zile amri zake. Yesu anasema hivi, anasema wakati mimi ninakuja ninaanza kuchukua hatua ya michakato ya kwanza kwanza kwa ajili ya kupata na safari ya kuja nchini Marekani. Swali la kwanza waliuliza, Ungependa kuja kwenda kuishi Marekani? Unapenda kuishi Marekani? Yes. Uliposema tu yes, maswali ndipo yakaanza, ndipo akaanza kukwambia Marekani ilivyo na maisha ya kule. Kwa hiyo cha kwanza mtu anatakiwa kupenda. Ya mtu asipopenda utamfundisha amri hatashika hata kitu, lakini anapopenda ndipo tunapotakiwa kumfundisha. Vijana wenzangu, katika sabato ya leo nimetamani sana jambo hili tulishike kwa moyo mmoja. Mungu wetu ni Mungu wa upendo, anahitaji tuwe vijana wanaosifika. Wazazi wafurahie kuwa nasi, jamii itufurahie, taifa itutegemee. Sisi ndio taifa la kesho. Tuwasaidie wajane, mayatima wanaotuzunguka. Ndio kusudi la Mungu na vijana. Mungu siku zote anapenda vijana. Mungu siku zote anapenda kufanya kazi na vijana. Tumia ujana wako katika maadili yaliyo mema. Unatakiwa kuwa na watu wengine. Vijana wa Adventista tunatakiwa kuwa tofauti na vijana wengine. Tunaposimama mbele za watu, hata watu wanapotupigia mahesabu, wale vijana hata wanapoongea hawaongei kikawaida. Kama kichwa chako sio smart, kuongea naye ni vigumu. Na watu wanaopo matendo yetu mema wamtukuze Mungu. Hatubiri injili ili watu waje kanisani. Tunahubiri injili ili watu wampokee nani? Kristo. Basi. Maana hata huko watambia Mungu mna magugu na mangano. Huko nje kuna magugu na mangano. Ni drone drone. Lakini kinachohitaji Yesu ni watu wamkubali. Mungu awabariki na kuwatunza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kwa somo la pekee sana katika siku ya leo. Umeweza kusema na vijana wako wadogo unaopenda wafanye maamuzi sahihi katika maisha yao. Una matarajio mema kwao, una mipango mema kwao, lakini tatizo imekuwa sisi wenyewe kutokujiweka tayari kwa ajili ya mapokezi. Sasa wakati kama huu Bwana, ninakuomba uweze kutusaidia. Wasamee vijana wote, tusamee makosa yetu, tusamee dhambi zetu. Tumekiri tumekukosea, lakini katika somo hili tunaamini ya kwamba mabadiliko yaja upesi kwako. Tupe hekima na Roho Mtakatifu itufanye kuwa vijana wanaostahili, wanalolitaja jina lako katikati ya mataifa, wanaodhihirisha uwepo wako, wanaodhihirika katika kanisa na nje ya kanisa kwamba Kristo yu ndani yao. Hao ndio vijana tunaotamani tuwe nao. Hao ndio vijana ambao taifa linategemea. Hao ndio vijana ambao jamii inawaomba. Tuwe watu ambao tuna hofu na wewe, tuiogope dhambi. Asante kwa sababu naamini ya kwamba umekwenda kufanya muujiza wa pekee sana. Ninapoona macho ya wana wako wengi wamekubali na kuona kwamba wamekiri makosa yao. Asante kwa sababu wewe ni mwema na utaendelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.